Wako kwa tafsiri yako mlikuwa ni wapinzani wa aina gani kwa Yanga?
Unajua kwenye mechi kama hii ambayo watu tayari wana ule ubao karibu kipindi cha miaka miwili wanaelekea mitatu, walikuwa wanataka wachukue mitatu mfululizo, wakiangalia kwamba dalili za kuwa wao mabingwa tena wa ligi kuu ya yetu ya NBC ni ngumu. Kwa hiyo papatu papatu, basi at least angalau wawarudishe watu wao kwa staili gani. Wakiangalia unajua kwa kipindi cha miezi kama miwili sisi kila kitu tumewafunika wao. Tulianza nafikiri kama unakumbuka pale bao la mkono pale airport tulipoondoka na namba 6 ambayo alikuwa akitarajia, tukaja kwenye wiki yao ile ya mwananchi wakaonekana wao baada ya kuwa wajijenge katika mazingira ya kujazana uwanjani, wao wana focus na kibegi chenye urefu wa futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo akili yao yote ikamia kule, matokeo yake usiku wa mwananchi wakakosa watu. Lakini sasa siku ile ambaye sisi kama sisi sasa tukafunika bovu, funika ilikuwa hatari, nafikiri kama ulivyokuwa unaona miaka yote tulikuwa tukicheza na mapresident wakijaga uwanjani kidogo tulikuwa tunafeli, lakini mwaka huu dalili za mvua mawingu, mama alikuwepo pale, mama yetu kipenzi, tukapata matokeo mazuri kama watu walivyoyaona na sisi wote tulivyoyaona. Kingine kabisa kwenye usajili, usajili wetu umekuwa mkubwa sana, wa gharama kubwa kuliko wao. Kwa hiyo sasa pale wakawa hawajui washikie wapi ili kuwarudisha watu wao karibu karibu.
Alisa
Tukaja Tanga. Kuja Tanga kama ulivyoona, tumekuja kwenye lile andazi na mgunda. Kama ulivyoona mgunda, andazi na mgunda bora nini?
Andazi na nani?
Andazi na mgunda. Sisi tukaja kwa mgunda mzee wetu, tukaongea naye vizuri, mzee wetu akasema inshallah twendeni uwanjani kwa dua zetu, inshallah tutapata matokeo mazuri. Na kingine sana sana nikiangalia Dogo Salim ambaye mimi kuanzia leo nampa jina la Tanzania One. Tangu tumepata uhuru sijawahi kuona kipa mwenye umri mdogo kama ule kwenye dabi akacheza penati, tena zingine anafanya kuzikumbatia ambazo zilipigwa na wachezaji kutoka nje ya nchi. Licha hivyo ukimwangalia Salim kama Salim, ni mchezaji ambaye kwa kweli leo amezidi kuwafezesha wa jamaa. Kingine ambacho nilichofarijika mimi, yule kocha ama goalkeeper, ujio wake amejitahidi kumtengeneza yule dogo, kwa kweli amefanikiwa, na hichi ndo wana Simba tumekiona kama ulivyoona leo. Leo nilikuwa nawaambia watu kutokana kwa vile tuko Tanga tutapiga pira mkonge, pasi waja leo waondoka leo, ndio kilichotokea. Target na nia yetu goma la vivo kucheza kwa vivo.
Mpira mkonge.
Haijalishi tumecheza mpira wa kiasi gani, ukubwa wa kiasi gani, kilichotuleta sana sana ni kuondoka na ubao. Na kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumenyanyua kwapa leo. Awali awali kulu, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno leo, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana, nimefurahi sana leo.
Pasi milioni ni kama dakika 90 zilikuwa kama mnashikilia roho hivi mpaka kuelekea kwenye mikwaju ya penati.
Hapana, hapana, hapana. Ndio maana mimi nakuaga na slogan yangu ya kuambia watu Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Walikuwa wananyatia?
Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Simba anaweza akakufunga kwa staili anayotaka yeye mwenyewe.
Asante.
Target yetu sisi leo kilichotuleta hapa ni kuondoka na ngao ya hisani ambao wao walikuwa naye miaka hii na wakawa wanatamba atakuwa naye. Haijalishi unacheza mpira kwa staili gani. Mimi nilichofarijika, nimeanza tena kunyanyua makwapa, nimenyanyua medali ambayo kwa kipindi kirefu sijanyanyua medali, na hii tayari nishaanza. Walikuwa wakisema
Nyama mwingi. Yaani pasi milioni hiyo tayari.
kushine kushine babuji Dar es Salaam. Leo sirudi Dar es Salaam, nitarudi kesho kutwa Dar es Salaam. Baba watu wa Tanga kuna wali ule wali mseto. Kwa nataka nikaufuatilie wali mseto. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba, dua na sala hapa tulipofika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ndo katuwezesha kakaangu.
Shukrani sana basi.
Pamoja pamoja.
Sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii ya leo kupata ngao ya jamii, maana kazi haikuwa rahisi.
Ndio.
Kazi ilikuwa ngumu kweli, tuliongea maneno mengi sana ya kujinasibu before ya game, lakini ndani ya game tulivyoviona vitu vya ajabu sana. Lakini kutoka na mwaka huu sisi tumejipanga. Yaani si mwaka huu tumejipanga, ujue sisi tulikuwa tayari kushata mvua pale.
Vitu gani hivyo mlivyoviona kwani?
Yaani pale muda wote mvua sisi tungenyesha, hata wewe mwenyewe ungeshangaa imetoka wapi.
We, najua lile lilokuwa natupiga.
Oa, sisi tuko vizuri. Yaani sisi kama ukituzidi kwenye pitch, ukihamia upande wa pili sisi tunakuja huko huko. Yaani leo kivyo vyote vile, ndio maana tukaambia hii ngao tungecheza na penalti mpaka saa 6 usiku hapa, lakini mnyama mpaka achukue ngao. Yaani tulishakuja kuchukua, hatuna maelezo, yaani hakuna cha kuturudisha nyuma wala hakuna kupatana. Luka luka, lakini ngao ikae kwa pani watu wapite. Oh, nyota wa mchezo Ally Salim mwanangu hatari. Oh, amesema leo hata kama angekuja kupiga kocha ama kipa na kamata zote. Yaani unyama unyama kweli.
Hata angepiga nani?
Hata angepiga kocha, hata angerudi Mayele leo.
Watu wangedaka penalti yake afu tungetetema sisi. Hatari. Acha masiala. Yaani leo tulijipanga, nilikwambia mchana. Scoop.
Mlinyima kodi bwana nini?
Scoop kodi. Kwa sababu wananchi walikuwa wanapagawa. Oya wanetu. Oya mbona sio unyama kama hivyo? Ah, kaa hivi kwanza.
Oya nini huko familia jamani, familia vipi?
Oya mbona mtakuta habari za familia sasa? Oya. Haipingwi sheria. Ah, kama haipingwi sheria. Ndio maana nakwambia vipi? Yaani ndio maana mchana nilikwambia oya, hatutoi kodi. Kwa sababu hii game humo ndani kulikuwa na waganga wengi sana, wewe hujui tu, ambao wananchi waliwaleta na wenyewe wakapagawa, kila wakiangalia juu kwa wanaona ile mawenge tu. Lakini tukawaambia kwamba sisi tumejipanga, tuko vizuri, tuna timu nzuri, lakini tuna imani lazima ngao ya jamii tuichukue. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ugumu tuliouona katika game, haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku Simba ni washindi. Na nimesema tumefungua kabati letu la makombe, tumeanza kuingiza ngao ya hisani, tunawinda mengine, yani hatuachi kitu. Kuna FA, kuna NBC, kuna Super League, kuna CAF Champions League. Yaani simuona bosi wetu Mo kaenda kumchukua kipa Morocco. Oh, tuko serious. Afu hatuuzi kodi.
Bwana, lakini leo tukiangazia mchezo tumeona kama vile Yanga walikuwa wakali sana, wamewatawala. Hii inaenda kuashiria nini katika ligi sasa?
Ah, hiyo haiashirii chochote. Ndio maana nikasema mechi za dabi ni mechi ngumu sana. Yaani dabi kama dabi kila siku huwa haimaliziwi maneno, lakini sisi kama mashabiki kazi yetu sisi tunamaliza maneno, kwa sababu sisi ni wapa hamasa wachezaji, sisi wenyewe ndio tuwe na morali ili mradi timu ipate ushindi. Lakini mechi ya dabi ni mechi ngumu sana, lakini huwezi amini Simba hii hapo unavyoiona. Mwite Al Ahly hata kesho kwa Mkapa ninampiga goli 5.
Hata nani?
Hata Mamelodi aje kesho hapo. Oh, tunazindua sisi mwezi wa 10.
Timu ya kwanza
Utaenjoy, utamuona yule Miquissone yule. Yaani Miquissone anakwenda kucheza timu moja na Cristiano Ronaldo na Sadio Mane. Sio poa. Yaani yule Miquissone unayemwona leo pale anapigwa pigwa misumari na wale watani. Waambie yule kwanza hamwezi, na ndio maana wamefunga funga kitu tumewafunga na ngao tumechukua. Yaani sisi tuambie, yaani mwaka huu sisi tunawavuruga asubuhi tu. Wao sasa sema wao kwa mpira huu wa Singida, hawa Simba umeona? Yaani sisi walivyokuja wamepokelewa hivyo hivyo, lakini mwisho wa picha ngao ishapita hivi na mnyama alafu tushasepa nayo. Batinho anarudisha heshima. Yaani mwaka huu heshima ya mnyama inarudi. Yaani heshima ya mnyama, makombe yote tuliopoteza, ile hatua ya kuisha robo finali, klabu bingwa mwaka huu sisi tunafuta. Yaani tunatoboa mpaka final.
Niko na shabiki wa klabu ya soka Simba MC Petit Mwamba. Mambo vipi?
Ah, bien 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 bien. Na bien master nanga. Kwema sana.
Hongera kwa kuchukua ngao ya jamii, lakini pia hongera kwa kumfunga mtani. Maanake kuna kuchukua ngao lakini pia kuna kumfunga mtani.
Tunayo dakika moja ya kuweza kukamilisha zoezi la mahojiano.
Kweli nafurahi sana, nashukuru sana, ni furaha ya juu sana.
Watu wa usalama, tafadhali naomba msogee kwenye eneo hili.
Lakini pia tuwape hongera na mtani naye kwa sababu yeye mafanikio zake ni kuvala medali na sio kwa makombe.
Baada ya dakika moja mtakuwa waondoa kila aliyekuwepo ndani ya uwanja.
Na leo amevala medali. Kwa yuko mwenye mafanikio na hivi.
Mtani yuko na punguani.
Yeah.
Sawa, mechi mbili Simba wameshindwa kupata goli ndani ya dakika 90 pamoja na usajili mzuri ambao umeufanya.
Tafadhali kwa wale ambao wapo ndani ya uwanja, shughuli zimekwisha malizika, tafadhali
Unadhani shida iko wapi hasa MC Petit?
Wanatukamia?
turejee majumbani salama.
Wanatukamia?
Wanaokamia. Au kwao ni mtego.
Ilikuwa mtego. Kwa sababu tujieni kwenye mtego tuje tuwamalizie mwenye penalti.
Kwenye penalti.
Sasa subiri sasa mamacho wa dakika 90 ndio uone jinsi ambavyo tutakuwa tunawapiga.
Ally Salim baada ya kusemwa sana, leo ameokoa penalti tatu, mechi iliyopita aliokoa penalti moja. Ni kama anawasha taa nyekundu kwa golikipa mpya. Wewe hii unaizungumziaje na umeitazamaje?
Timu ndio inatakiwa iwe hivyo, ushindani anamwe mkubwa. Isiwe kikosi kauka ni kuvai master na te, ushindani we mkubwa. Unashindana watu. Ndio inatakiwa iwe namna hiyo master na.
Sawa, mashindano yametamatika. Ni mchezaji gani hasa ambaye amekuvutia zaidi?
Waandishi wa habari, asanteni, muda wetu umekamilika.
Shemalo.
Che Malone.
Hata goalkeeper wetu Ali Salim.
Naomba tutii sheria bila shuruti.
Amenifurahisha sana master na.
Kwa upande wa wapinzani timu zingine
Waandishi wa habari, tafadhali, muda wetu umekwisha kamilika.
Hamuna mtu.
hamna hata mmoja.
Hamuna mtu. Te.
Naomba wote
Eh bwana.
Te.
ambao tuko ndani ya uwanja tuondoke katika eneo hili.
Esate.